Watoto wa Kipapa, asante sana. Tuwapongeze walioimba vizuri parokia Mtakatifu Maurus Kurasini. Hawa, haya mkae watoto. Hawa ndio watoto ambapo makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wamo. Wao ndio wenyeji hapa. Kwa hiyo hapa ndipo kwao. Kwa hiyo watoto wote wa Tanzania mmekaribishwa na hao watoto. Tuwapongeze tena. Basi kabla tujaendelea na ratiba yetu ya kuwatambulisha viongozi mbalimbali, tunapenda kushirikiana na Wizara ya Afya juu ya kuhimizana kuwa waangalifu dhidi ya maambukizi ya Ebola kule mikoa inayopakana na nchi zenye matatizo hayo. Na sisi Watanzania tunaungana kwa karibu kabisa tunaposafiri, tunaambiwa tufuate tahadhari kadiri zilivyo tolewa na Wizara ya Afya. Miongozo inayofuatwa ni ile ya Wizara ya Afya. Asanteni sana, kila mtu awajibike kulinda uhai ambaye ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Naomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha rasmi wageni mbalimbali ambao wamefika siku ya leo na kuadhimisha hii miaka 400 tangu kuanzishwa kwa dikasteri, ama kwa lugha nzuri ya Kiswahili, idara ya Baba Mtakatifu inayoshughulikia kueneza Injili kwa watu wote katika kona zote za sayari hii ya dunia. Na Baba Mtakatifu ameendeleza kazi hiyo kadiri alivyoipokea kwa Petro, na mitume walifanya, na baadaye wakafuata wale waliowarithi mitume wakaendelea. Lakini kanisa lilipofika mwaka 1622 liliona dunia imebadilika na tumeanza kuwa mabara yote tunahusiana kwa karibu, wakaona waratibu vizuri zaidi neno la Mungu liwafikie watu na kanisa lijisimike katika kila jamii ya watu. Kwa hivi utaratibu huu ulioenda vizuri ndio ulitusaidia na sisi kufikiwa na neno la Mungu kwa njia ya wamisionari. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa vipaji na ubunifu mzuri wa wachungaji wetu. Tuwapongeze wachungaji wetu, maaskofu wetu na wote wanaowasaidia. Tujipongeze sote pia. Tunapoadhimisha miaka 400, lakini tukumbuke kwamba kanisa letu la Tanzania sasa hivi na lenyewe limeanza kuwa kati ya makanisa yanayoshiriki kwa karibu kumsaidia Baba Mtakatifu, sio kuinjilisha tu hapa nchini, kwenda pia kwenye nchi zingine. Zaidi ya mamia ya mapadri na watawa wako nchi mbalimbali duniani kwa mabara yote wakiendeleza kazi ya uinjilishaji. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa zawadi hii, na tuwatakie wamisionari waliotoka Tanzania popote walipo pongezi na moyo mkuu, na na imani kupitia Radio Maria wanatusikia sasa hivi, walioko Marekani, walioko nchi za Ulaya, walioko nchi za Latin America, walioko nchi za Asia. Tunao wamisionari nchi za Asia. Tuwapongeze na hawa wamisionari kutoka Tanzania. Lakini pia tuwapongeze kwa namna ya pekee maaskofu wetu kumuunga mkono Baba Mtakatifu kuwawezesha wamisionari kwa njia ya aina mbalimbali, kwa kumpa Baba Mtakatifu mkono kwa kila anachowaagiza na wanachopanga kwa pamoja. Tuwapongeze maaskofu wetu wote.
Lakini mababa askofu wetu hawangeweza kulifanya hilo bila familia za Kikatoliki Tanzania kuwasikiliza. Mmewasikiliza vizuri sana. Kwa mfano, nilikuwa naangalia ripoti ya michango mliotoa mwaka jana, mwaka wa corona 2021, kwa bara la Afrika. Nchi ya kwanza ilikuwa inaongoza Nigeria. Nchi ya pili Congo. Nchi ya tatu Tanzania. Hiyo ni michango ya kifedha. Jamani, hatuna budi kuwashukuru familia za Watanzania na mwongozo mzuri kwa mababa zetu maaskofu walivyotuelekeza. Tujipongeze na tuwapongeze wote. Baada ya hayo, naomba kutoa utambulisho kwa mababa askofu ambao ndio wameamua ili tukio la miaka 400 lisipite hivi hivi, tuliazimishe kwa kishindo kwa uwakilishi wa watu wachache wachache kutoka kila jimbo. Lakini kwa namna ya pekee tunaona ile roho ya mababa kupenda kutuunganisha kwa shughuli muhimu kama hii ya uinjilishaji. Tumekuwa na matukio mengi sana mwaka huu, lakini wakasema na hili lazima tuliadhimishe. Aliyetuongozea ibada takatifu ya misa ni Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Baba, wapungie mkono. Asante sana. Asante sana Baba Askofu Mkuu, Rais wa Baraza. Aliyetupatia neno la tafakari na changamoto mbalimbali ambazo zinaendana na uinjilishaji ni Baba Askofu Mkuu Damian Dallu, askofu anayeshughulikia na kuratibu shughuli za uinjilishaji na mshikamano wa kanisa letu na Baba Mtakatifu kwa mambo ya uinjilishaji. Baba huyu pia ni askofu wa Jimbo Kuu la Songea. Baba, tupungie mkono. Asante sana baba. Pamoja nao hawa wawili ambao ndio kwa kweli wamekukusanya kwa namna ya pekee, wapo pia Baba Askofu Eusebius Nzigilwa wa jimbo la Mpanda, na ni askofu anayeshughulikia mambo ya mawasiliano kwa baraza. Pamoja naye yuko Baba Askofu Christopher Ndizie wa jimbo la Kahama, askofu mpya wa jimbo la Kahama, amepata uaskofu tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka huu. Baba Askofu, karibu. Wanasema kwa sababu uko mpya wanataka kukuangalia vizuri. Baba, njoo hapa mbele hapa. Makofi kwa baba askofu mpya. Lakini huyu baba alikuwa pia mratibu wa PMS mashirika ya kipapa jimbo la Kigoma. Na ndio maana hayo na kanda ya Tabora, Metropolitan ya Tabora. Kwa hiyo tuna askofu aliyeshughulikia mambo haya pamoja na utoto wa kipapa na kumchangishia baba askofu, baba mtakatifu michango mbalimbali. Hongera sana baba askofu. Lakini aliwahi pia kufundisha Segerea. Pamoja nao yuko Baba Askofu Edward Mapunda, askofu wa jimbo la Singida na askofu anayeshughulika na utume wa walei katika baraza letu. Naomba kwa namna ya pekee ni watambulishe wa seminari wote wa Segerea. Hebu simameni nyote mlioko huko. Makofi kwa waseminari wetu. Na Wasegerea mkae sasa. Haya, wa seminari ya Peramiho naomba msimame. Wa seminari ya Peramiho safi. Na wa seminari ya Kipalapala wasimame. Hao wamekuja wachache. Seminari ya Nazareth Mwenda Kulima Kahama, seminari mpya kuu, msimame.
Seminari ya Kibosho msimame. Seminari ya Mtakatifu Antoni ya Ntungamo msimame. Amekosa nauli. Sasa nyinyi Wasegerea muwasaidie wenzenu. Seminari za mashirika Juko, Njiro na zingine wote kwa pamoja msimame. Neokatekumenato, wa seminari wa Neokatekumenato Dar es Salaam, naomba msimame. Mwendo kasi naona imewaacha njiani. Asanteni sana. Naomba kwa namna ya pekee nitambue uwepo wa viongozi wa serikali, baadaye nitarudi huku. Naomba tutambue uwepo wa Mama Anna Makinda, spika mstaafu na Mkatoliki mwenzetu, na amefika kwa nafasi yake. Kama mtu sasa. Naomba tutambue uwepo wa Kamanda Lazaro Mambo Sasa, Mkatoliki, lakini pia yuko kwa nafasi yake kwa Police Academy of Kurasini. Asante sana. Naomba tutambue uwepo wa mkuu wa wilaya ya Ilala, Ngwilabuza Ludigia. Asante sana mheshimiwa, karibu sana. Tunapenda kutambua pia uwepo wa mwenyekiti wa halmashauri wa lei jimbo la Dar es Salaam na kamati mbali. Karibu sana. Baba Askofu Mkuu Dalu, yani walei wa Dar es Salaam mwaka huu alitufanya tukajisikia vizuri sana kwenye maadhimisho ya Mesea. Kutokana na mwenyekiti huyu, ile hostel ile ya Kardinal Rugambwa ndio walioikarabati wao. Na ni walei ndio mliochanga. Kwa kweli si mapadi hatukuchanga, ila nyinyi ndio mlichanga. Asanteni sana Dar es Salaam. Tunaomba mpokee shukrani zetu. Na Mama Rose yeye ni mwenyekiti wa kamati ya, ni mwenyekiti msaidizi, katibu msaidizi wa jimbo. Karibu Mama Rose. Wakakuja kusema tunawasahau viongozi akina mama. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa walezi wetu wakuu wa seminari kuu. Naomba marekta wetu wakiongozwa na rekta wa seminari ya Nazareti Mwenda Kulima, Monsignor Pius Rutechura. Naomba kwa pamoja marekta wote msimame muwapungie mkono waumini. Kipalapala hapo, Kibosho, Segerea, Ntungamo. Ndio. Asante sana. Hongereni sana marekta. Nasema hivi kwa sababu hawa ndio wanaowalea hawa mapadri ambao sasa hivi ndio wanatumwa na mababa askofu kwenda sehemu mbalimbali kuinjilisha, na wao wana jukumu la kuwalea. Hiyo tuliosikia kwa baba askofu, baada ya kidato cha sita wanafanya miaka 3 digrii ya falsafa, miaka 4 digrii ya teolojia, na hao wanafundwa vizuri. Mliokuwa kwenye semina jana nadhani mlielezwa, unaposoma kidogo alafu kaanza kuongoza watu ni hatari. Mliokuwa kwenye semina jana, kwa sababu naona hapa mkuu wa wilaya asija akaniambia usitamke mengi sana. Basi kusoma sana kwa kiongozi wa dini ni jambo muhimu sana. Sasa baba askofu leo alikuwa anatuambia, yani mtu anaamka, ameamka vizuri, amesali, baada ya kusema ametokewa anaanza kuhubiri na kukusanya watu hapo hapo. Sasa tunaambia jamani, viongozi wa namna hiyo wanaweza katupeleka pabaya. Kwa hiyo hawa wanaandaliwa vizuri sana. Nichukue nafasi hii kwa namna ya pekee kumtambulisha katibu wa ubalozi wetu wa Vatican nchini Tanzania, Monsignori Richard Gere. Asante sana. Kanisa letu lina nguvu kubwa kwa sababu ya uratibu unaofanywa kila jimbo, na hata hivyo hatungeweza kuwakusanya Watanzania wote hapa. Yupo mratibu mkuu wa kitaifa wa mashirika ya kipapa ambaye ndiye anaagizwa na maaskofu kuratibu shughuli zote ya dikasteri hii au idara hii ya uinjilishaji kitaifa na mashirika mengine yote yanomsaidia Baba Mtakatifu shughuli mbalimbali za uinjilishaji katika nchi. Padri Jovitus Mwijage ndiye mratibu wetu mkuu wa kitaifa. Baba, njoo mbele hapo, haja kuona. Mpigeni makofi jamani. Na msaidizi wake Padri Alfred Kwene, naona anaratibu vyakula kule. Amesema watoto wanaumwa njaa, ameenda kule. Ni yule aliyetoa tafsiri ya Kiswahili hapa ya ujumbe wa kutoka Vatican. Yule ndio msaidizi wa Baba Jovitus Mwijage. Lakini tunao wawakilishi kutoka majimbo yote wanaosaidiana na Baba Mwijage, Baba Padri Mwijage. Naomba wakurugenzi wetu wote wa PMS kila jimbo, naomba tusimame kwa pamoja. Asanteni sana mababa, tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana na kuwapongeza kwa sadaka ya muda mnaotoa. Mna majukumu mengi lakini mnafanikisha kazi nzuri. Asanteni sana, tunawatakia moyo mkuu. Tunaomba tutambulishe wawakilishi kutoka majimbo mbalimbali Tanzania waliokuja rasmi kijimbo. Na tunaanza na jimbo la baba ambaye ndiye anayeratibu shughuli hizi za utume huu wa mashirika ya kipapa na utume wa uinjilishaji Tanzania, wanaotoka Songea, mliokuja kijimbo kutoka Songea. Tunaomba wote tusimame popote mlipo na tupungia mkono. Haya, sister huyo. Sawa. Alafu jimbo la Mbinga. Simama. Nafuata jimbo la Njombe. Yuko hapo na wengine. Mnasimama wote mlipo. Naona kuna watoto kwao ni Njombe wanauliza wako wapi, mbona hatuwaoni? Jimbo la Mtwara, Tunduru Masasi, Lindi. Lindi hawapo. Haya, tunaenda jimbo kuu. Wako huku. Lindi wako huku mapadri, asante sana. Lakini pia tunajua wamepata msiba wa padri alikuwa huko amefariki juzi. Basi poleni sana baba. Alafu tukitoka hapo tunaenda jimbo kuu la Mbeya ambako ndio anatoka rais wa baraza la maaskofu. Waliotoka Mbeya. Safi sana. Hongereni sana. Iringa, Sumbawanga anakotoka Mambo Sasa, mkuu wa akademi yetu. Sumbawanga, asante sana. Haya, wanaotoka Dar es Salaam sasa, Dar es Salaam. Msimame wote kwa pamoja, watoto msisimame. Sasa tunajua mko wengi. Mtasimama. Wa Dar es Salaam kwanza, wazee wetu. Haya, tupungieni mkono basi wadaa jamani. Haya, watoto wa kipapa wanaotoka Dar es Salaam wasimame. Hongereni watoto. Hongereni. Kumbe watoto wote wanatoka Dawa. Hongereni sana. Haya, wanaotoka Zanzibar. Zanzibar, Tanga. Tanga huko, asante sana. Morogoro.
Ifakara, Mahenge, asante. Aya, wanaotoka Same, wanaotoka Kilimanjaro, jimbo la Moshi, jimbo la Moshi. Jimbo la Moshi, jimbo kuu la Arusha, jimbo kuu la Arusha, asante sana. Jimbo la Mbulu. Aya, wanaotoka jimbo kuu la Tabora, asante sana. Wanaotoka jimbo la Mpanda, wanaotoka jimbo la Kahama, wanaotoka jimbo la Kigoma, wanaotoka jimbo kuu la Mwanza, wanaotoka jimbo la Musoma, jimbo la Musoma, jimbo la Shinyanga, jimbo la Geita, jimbo la Kayanga, jimbo la Rulenge Ngara, jimbo la Bukoba. Naona watoto wengine si huko, nyinyi mnapajuaje na nyinyi ni wadaa? Nimesahau jimbo gani? Kanda ya kati, si ndio eh? Haya, jimbo kuu la Dodoma, jimbo la Kondoa, jimbo la Singida. Asanteni sana. Naomba nitumie nafasi hii. Okay. Basi jimbo kuu la Dar es Salaam limewakilishwa na watoto wa kipapa wengi, lakini Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi amemtuma pia Padre Vincent Mpwaji ambaye ndiye katibu mkuu wa jimbo, chancellor tunamuita. Karibu Father. Asante sana.